Naibu mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amewataka mabalozi wanaowakilisha nchi zao humu nchini kukoma kuingilia shughuli ya marekebisho ya katiba.
And we are not going to listen but from advice from foreigners who we know when things go pear-shaped in this country, they'll be the first ones on the plane to leave us.
This is a document for Kenyans. So being a document for Kenyans, leave us alone.
Naye Waziri Ruto akiwa Nyeri amesisitiza kuwa rasimu ya katiba italeta mgogoro nchini iwapo itapitishwa, huku askofu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala akisema kanisa lake litadumisha msimamo wake.
The Anglican Church, by the leadership of its bishops, showed the different problems that are in that document.
Katiba hii inachochea ugomvi kati ya Wakenya kwa misingi ya kidini.
Huko Embu, Waziri John Nyaga amewataka viongozi katika mirengo ya ndio na la kuheshimiana, huku mbunge wa Siakago Lenny Kivuti akisema mrengo wa la unawapotosha Wakenya.
Wewe mtu wa yes kama mimi, fanya yes yako pole pole, persuade mtu wa no aje upande wa yes.
Na kila mtu akisoma hiyo, maana yake ni kusema kila mtu atakuwa amerefuka kivyake.
Mirengo yote miwili inaendeleza kampeni zao kwa kasi kabla ya kura ya maoni Agosti 4. Johana Chacha, KTN Leo.